Nashukuru pia kwa hilo kwa sababu ni aliongea ni shabiki, sio? Nashukuru sana kwa kweli. Yeah.
Hongera bwana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa najiuliza KILLY lini atatoka. Ataanza kutoa ngoma zake yeye mwenyewe baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu baada ya kuterminate mikataba. Nizungumzie hustle zilikuwa ziko vipi za kusimama peke yako?
Mziki una changamoto nyingi. Kila mtu anafahamu mziki ni mgumu. Unahitaji jitihada fulani ili ziweze kufikia malengo. Kwenye jitihada za kuhustle, kusimama mwenyewe kama mwenyewe kiukweli sio rahisi. Inahitaji uweledi kidogo, sio ujuzi tu wa kuimba peke yake, hata upeo pia wa kufikiria, kwa sababu utahitaji kufanya vitu tofauti tofauti ambavyo pengine watu hawajawahi kukuona ukivifanya labda. Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka hapa nilipofikia nimepambana na naendelea kupambana. Nimewaandalia mashabiki zangu kazi ambazo mwaka huu wataendelea kuzifurahia na kuzisikiliza, ambazo zitawaelimisha na kuwaburudisha pia. So wakae mkao wa kula sana, kwa sababu pengine wataona vitu vingi kutoka kwa KILLY ambavyo pengine sijawahi kuvifanya kabisa nikiwa sehemu yoyote ile.
Mimi kwa haraka haraka time inatupa mkono. Sababu ya kutoka katika record label ya KONDE GANG na kusimama peke yako. Behind kwa kuna sababu gani? Of course uko Pugi Basata, hamkupata nafasi ya kuzungumza. Kitu gani ambacho kimefanya mterminate mkataba? Maybe kuna watu leo hii wanataka kufahamu the reason ilikuwa ni nini? Ni kwamba nyinyi mna shida au management ilizingua yenyewe?
Mimi ama sisi hatukuterminate mkataba. Mkataba waliterminate wenyewe uongozi wa record label ya, sio sisi. So wao wenyewe ndo walivunja mikataba ya wasanii kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu mimi, kwa sababu hizo sababu ni zipo ndani ya uwezo wao. So siwezi kujua ni kwa nini mpaka leo hii, lakini pia sikuichukulia kwa ubaya. Ya, sikuichukulia kwa ubaya kwa sababu hatukuwa na ugomvi wowote, hatukuwahi kupishana labda kauli, unaona. So ilikuwa tu ni kama situation ambayo inaweza kutokea kwenye kampuni yoyote ile. Kwa mimi kwa upande wangu nilichukulia ni situation ya kawaida ambayo mimi nikiwa kama binadamu kijana naweza kupambana na kuendelea na maisha mengine tu. Yeah.
Niambie, nikiangalia namba zako za KONDE GANG EP yako, ulikuwa na namba nyingi sana ambazo zinadhihirisha na zinaridhisha kwa management kuendelea kustay pale. Pengine ambacho kimefanya uondoke unafikiri ni namba, kwa sababu kuna wasanii ambao walikuwa wako pale still bado ulikuwa unaongoza kwa namba. Unajua ilifikia tu ulikuwa ni mtu wa pili ambaye unaongoza kwa namba. Yeah, pengine unafikiri ni nini, labda pengine numbers au wenyewe tu maamuzi yao binafsi, sababu namba ulikuwa ni mtu wa pili ambaye unafuatia kwa namba pale.
Siwezi kujua. Mimi kiukweli siwezi kujua sababu ya wao kuterminate, lakini wao ndo walifeel kufanya hivyo. So hata mimi sikuweza kuwa ignore wala sikuweza kuwajaji vibaya. Unajua sisi sote ni binadamu, tunatafuta riski. Hatukuwa na ugomvi wowote, kwa hiyo sababu ni wao wenyewe wanajua. Mimi siwezi kusema ni kwa nini waliterminate, lakini pengine wao wanajua kwa nini waliterminate. So yeah, hivyo.
Inaaminika kila mtu akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuna uadui ambao unajengwa. Either CEO ajenge uadui ama either msanii, kwa sababu gani mliterminate mkataba na mimi? KILLY na KONDE GANG imekaa vipi?
Mi sina uadui na management yoyote na record label yoyote. Mi ni kijana ambaye mpambanaji, nafanya kazi zangu. Kesho na kesho kutwa na mimi niweze kusaidia familia yangu na watu wananitegemea nyumbani. Hatuwezi kuwa na ubaya, hata tukikutana tutasalimiana, tutacheka kama ilivyokuwa, kwa sababu hatukuwahi kugombana hata tulivyokuwa kule, hatukuwahi kupishana labda kauli, umeona. Kwa hiyo huo ubaya sijui, sidhani, lakini haupo kwa sababu hamna sababu ya kuwepo ubaya.
KILLY alifanyiwa, Ibra alifanyiwa interview, alisema kwamba alikupigia simu ama kama alipigia simu hivi and then mkaa hampokei. Ni kweli kwamba Ibra aliwapigia simu na alikupigia simu na hukupokea?
Hapana, sio kweli. Ibra ashai kunipigia simu na mimi nikapokea, tukasalimiana fresh.
Oh, inakuwaje ile salamu tu?
Fresh ile kabisa.
Kulikuwa kuna rumors kwamba maybe mtarudi Kings Music au Alikiba. Ulizisikia hizo rumors?
Ah, nilisikia.
Ukweli uko vipi?
Hamna ukweli wowote bro. Kati yangu mimi ama ndugu yangu Chidi, hakuna mtu yote ambaye anataka kurudi kule, wala niseme tu wazi kwa mashabiki, yani sifikirii wala haitokuja kutokea mimi kurudi nilipotoka popote pale. Yeah.
Okay. Sawa.
Na Ali alifanya interview, alisema kwamba watu waliondoka Kings Music na wamehitimu, na wala hamwezi kurudi pale kwa sababu like nyinyi mshahitimu kwamba mliamua kujianzisha, basi inabidi mpambane kwa hali yenu. Ni kama ni kauli fulani ambayo design kama pia yeye amekatia tamaa kwamba hahitaji nyinyi mrudi. Uliweza kusikia hiyo interview?
Sijafuatilia, lakini niliona vipande vipande nafikiri Instagram naona.
Kukata moto kwamba why brother anazungumza kitu hichi.
Kunikata kwa sababu sijawahi kufikiria kurudi kule na haitokuja mimi nifikirie yani kitu kama hicho, kwa sababu kule nilishakuwepo na nilishatoka. Kwa hiyo haitokuja kutokea mimi nirudi kule. Yaani mashabiki zangu nawaomba na wapenda, hicho kitu hakiwezi kuja kutokea. Siwezi kurudi kule nilipotoka popote pale. Ila kama kazi, mimi ni binadamu, siwezi kujua ya kesho. Pengine tunaweza tukafanya kazi, si ni wasanii, lakini kurudi kwenye record label niliyokuwepo haiwezi kutokea.
Niambie kuhusu
Yaani nilishafunga milango ya kuwepo kwenye ya kuwepo. Yaani swala la mimi kutoka Kings kule ni swala ambalo yani ni swala ambalo lilikuwepo sio kwa bahati mbaya. Ni swala ambalo nilitoka kwa kukusudia, nilikusudia. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kujutia mpaka naingia kaburini, siwezi kujutia kutoka kule.
Vizuri. Nasikia mlipewa milioni 10 mkubali kuacha digital platform zenu Konde Gang.
Na nani? Hapana, hamna mtu alionipa milioni 10.
Kwa sababu alikuwa anasema hivyo milioni 10 mwache digital platform zenu.
Hapana, hamna mtu alionipa milioni 10, ila tulikuwa tu tuna makubaliano ambayo tulikubaliana. Kuna kifungu kilikuwa kinasema hakimiliki ni ya kampuni. Sasa hakimiliki ni ya kampuni inamaanisha hata wangenipa milioni 10 bado wanaendelea kumiliki digital platform zangu nini, which is not true, haiwezi kutokea kitu kama hicho. So mimi binafsi ikatokea machaguzi mawili kwamba tuwape milioni 10 ama tuwape hakimiliki zao wamiliki wenyewe 100%. So mimi nikachagua wanipe hakimiliki zangu nimiliki mwenyewe 100%. Ya, nikaachana na mambo ya milioni 10 sijui nini.
Na hiyo milioni 10 ilikuwa nje ya gari pia.
Ya, ilikuwa nje ya gari ya.
Gari pia wangechukua wao wenyewe. Tumalizie hapa, nihurumie tayari. Video keshuti Ivan kama sikosei, kwa jinsi ambavyo tunavyoona tu vile. Ivan ni director mkali sana. Hebu wadodesi hapa watu wako kwamba kitu gani ambacho kinaenda kutokea kwa Killy yule ambaye sisi tunamuita fundi,
Mimi nafikiri watu wataona video ambao pengine sijawahi kushoot video kama hiyo nikiwa popote pale. Na hii ndio inaenda kuwa video yangu ya gharama kubwa kuwahi kutokea tokea nimeanza kufanya muziki.
hata kama wakati upo katika record label.
Yeah.
Sawa, ni zero mwenyewe Killy umezitafuta bila msaada wa mtu yoyote,
Bila msaada wa mtu yote. Ni sasa hivi CEO wa muziki wangu ni mimi mwenyewe, bosi wa muziki wangu ni mimi mwenyewe. Niko na meneja tu ambaye tupo tunasaidizana, akiwa kama kijana mwenzangu, tunasaidizana kusukuma gurudumu. Lakini mimi kila kitu nafanya mwenyewe, si hamna mtu yote ambaye anaweka pesa kwangu, ni pesa zangu mwenyewe.
na unapush ndinga kali.
Yaani alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Maskini unasikia tiza chini chini umeoa bwana.
Hapana, sijaoa.
Sawa, tumalizie digital platform, watu wanakupataje? Maybe wengine wanaweza kadhani kwamba umebadilisha jina kwenye digital platform. Kwa kumalizia watajie hapo.
Mimi bwana, digital platform zangu ziko vile vile. Ukienda kwenye Instagram page yangu pale inayojulikana kama official Killy_tz, kuna linki pale kwenye bio yangu ambayo mtu akiigusa inaweza kumpeleka kwenye digital platform zangu zote, akaweza kuplay, kustream, kudownload yeye mwenyewe tu. Kuna Boomplay pale, kuna Audiomack, kuna Spotify. Kwa hiyo digital platform zangu ziko vile vile na watu wategemee kuona makubwa zaidi na zaidi na zaidi.
Bana Killy, mimi nakushukuru kwa timu yako.
Shukrani sana bro.
Bana, naitwa Killy Fundi, msupport kijana mwenzetu.
Bana, naombeni sana jamani, mashabiki zangu muendeleeni kusapoti. Naona mapokezi yenu kiukweli, nawashukuru sana.